Uwezo wa wachezaji wetu kila mmoja ameona, kuanzia Juma Shabani, kuanzia Shomari Kibwana, Diarra. Hapo kuna wachezaji wengine upande tu wa huku kulia na kushoto wako nje, na Brighton Mustafa naumwa, lakini pale katikati shughuli imeiona ya Mwamnyeto na Dickson, lakini bado kuna watu wako nje, kina Ninja pale mido pale, ukija ndio balaa. Mukoko yuko nje, lakini kaanza Bangala holding pale pamoja na Aucho. Yule Aucho ni kama master hivi. Wale mnaopata kumuona Charles Boniface Mkwasa, kocha wa zamani wa Yanga na timu ya taifa akicheza, ni ile ile anafanya, piga hivi, mashimo matupu, ile accuracy zake huwezi kuipata sehemu nyingine. International midfielder wa Uganda, the Cranes, kwa miaka mingi ana experience. Bangala ni super holding, wakati mwingine wanamchezesha wale wa Kongo, wakati mwingine anakuja kucheza central defender, wakati mwingine anakuja kucheza holding pale, lakini bado kuna Tonombe yuko nje. Kazi ya Feitoto ilikuwa ni failasufi wa Arabu anasema, ananyumbulika, anadarsisha, hachezi. Kuna mtu anacheza mpira pia anatoa darsa. Kama unaona wale maustadhi wakaa kwenye madrasa kule wanadarsisha darsa, anatoa, anasema, anafanya hiki, anaingiza, anatoa. Alikuwa kama anaunyumbulisha ule mpira. Akaenda huku pembeni kina Jesus, kazi yake mmeona. Lakini pale tuna watu Makambo na Mayele, hebu fikirieni. Lakini bado kina Saido wako nje. Una question ubora wa wachezaji wa Yanga. Ni kweli tumepoteza Champions League, tumetolewa, that's the football. Malengo yetu ya kutimia football. Lakini usiseme kwamba Yanga ni dhaifu, Yanga ovyo kwa kupoteza michezo ile miwili mitatu, na wengine wakahamisha wakasanuksi Haji ndio kawaletea nuksi. Tena waandishi wengine ni wachambuzi. Yaani mtu anazungumza tu vitu kama ameelewa. Lakini timu imeshinda, wala wasemi Haji ndio kawaletea baraka. Ila kifungo Haji kawaletea nuksi. That's the pure stupidity ile. Lakini mimi nimesame ndo watu wetu wako na wataendelea kuwepo. Sasa tusiponde kikosi, wapondeni kina Haji, kina Bumbuli, lakini ile timu imethibitisha beyond reasonable doubt uwezo wa wachezaji mmoja mmoja na namna ambavyo timu sasa kocha ameshaanza kuishape. Sasa malengo ya kushinda taji la ngao ya jamii tumeyatimiza. Sasa tunakwenda kwenye lengo mama. Lengo kuu ni kushinda dabo za kombe la Azam Federation na ligi kuu. Lazima tuanze kwa kasi sana hapa. Tunajua kutakuwa na upinzani mkubwa. Wapinzani wako 15. Wote hawa wanataka taji. Tutaachana huko mbele, kuna watakaopigania taji, kuna watakaopigania nafasi za tano za juu, kuna watakaopigania kutoshuka daraja, lakini lazima tuwaheshimu kila mpinzani tunakwenda kukutana naye. Hakuna kudharau mechi. Tunakwenda kukutana na Kagera Sugar. Kagera Sugar ni timu nzuri, wana kikosi imara, umeona usajili wao, lakini wana mwalimu very smart. Baraza very smart, anajua mbinu za mpira, ni mtu wa football hasa. Kwa hiyo tunakwenda kuanza mechi ngumu. Tumefurahi mapokezi waliowapata wachezaji wetu pale Bukoba. Yale mapokezi sasa ni ishara ya wanayanga nini wanachokitaka. Wachukulie yale mapokezi kama njia sasa ya kwenda kupigania klabu hii. Jezi ya klabu hii ina thamani kubwa. Hii klabu mnaiona tu kwa sababu mnaingia humu, mnafanya presi, tunaongea. Mzee, humu nchi hii harakati za kuikomboa Tanganyika zilichochewa katika majengo kama haya na wazee wetu na babu zetu wanachama wa klabu hii. Hii ni klabu ya nchi. Unajua kule Misri kuna Kuna klabu inaitwa Al Ahly, wote mnaisikia na mnaifahamu. Wanasema ile Al Ahly ni nchi ndani ya nchi, yaani yenyewe Al Ahly ni nchi kamili. Hey, Yanga Afrika ni nchi ndani ya nchi, ni nchi kamili, ni dude fulani hivi, lina utawala, lina nini, lina watu, linafanya biashara, lina viongozi, lina wavuvi, lina wafugaji, lina yes, ni taasisi kubwa hivi. Hatuwezi kukaa 4 years.